Kipindi ambacho ulikuwa Simba ulikuwa unafanya vizuri, maamuzi ya kuamua kuondoka, kwa sababu mara nyingi sana huwa kuna ugumu kwa wachezaji ambao wanakuwa kwenye klabu zetu kubwa, kwa maana klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Mchakato wa wewe kuondoka nchini kwamba sasa hivi imetosha, sasa naenda South Africa baada ya kupata ofa, ugumu ulikuwa wapi?
Kwanza ugumu upo, unajua ukicheza hizi timu mbili kubwa Tanzania, Simba na Yanga, kuna fair fulani ambayo unaipata, kwani kwanza inakuwa ni promotion kwamba ni mchezaji mkubwa, na pia Simba na Yanga zina sifa yake. Unajua Simba na Yanga ni timu kubwa, yani tuseme Afrika Mashariki ni timu kubwa. Kwa hiyo upate maamuzi au uamuzi mgumu wa kusema kwamba naondoka Simba na Yanga ni changamoto, lakini mimi sikuona hilo kwa sababu kuna hatua ilifika nikasema kwamba mimi changamoto zangu au challenge yangu mimi ni kwenda kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo nafasi ilivyopatikana mimi sikuangalia mara mbili, sikuangalia kwamba Simba ina ukubwa gani, sikuangalia sifa ambazo nazipata. Mimi niliangalia tu kwamba opportunity, kwamba mimi nataka niende nje, huko ndo malengo yangu ambayo mimi nayataka.
Ulitofautiana na watu baada ya kuondoka?
Hapana, sikutofautiana kwa sababu mimi kipindi naondoka Simba ilikuwa tayari nishamaliza mkataba na pia ilikuwa nishaanza process za kuongeza mkataba mwingine, tulishafanya mazungumzo na kila kitu kilikuwa kiko tayari. Na niliongea na bosi, nilimwambia kwamba acha niende kwenye COSAFA, nikirudi nitasaini mkataba. Lakini nafika kule kwenye COSAFA nikapata opportunity ya kwenda Baroka, kwa hiyo nikaona bwana niitumie. Kwanza sikutegemea, unajua nilisaini mkataba hotelini na timu, sikusaini kama ile ambayo unaenda kwenye timu ofisini, kwa sababu walinikuta kwenye COSAFA, kwa walisaini nyumbani, yani walinifuata kama hotelini ndo nikasaini contract nao. Kwa hata na sign, lakini sikuamini kile kitu kwamba ni kweli nimesaini au la, lakini nikarudi nyumbani. Siku narudi kule naanza mazoezi tu na timu, ndo niliamini kwamba ndoto yangu imetimia. Ni kitu ambacho siwezi kukisahau.
Kumbuka kuna kipindi fulani baada ya kuachana na Highland Park ulienda Black Leopard. Black ambayo alikuwepo Kerry, mwalimu ambaye aliwahi kukufundisha kama sikosei, ukiwa na klabu ya Simba. Mambo yalikwendaje?
Unajua kipindi nipo majeruhi na almost nafika Januari ndo nilipata nafuu na daktari aliniambia kwamba sasa hivi naweza kucheza, lakini Kerry aliniomba mimi niende nikamsaidie kwenye klabu ya Black Leopard, lakini nafika kule nilikuwa bado siko fit 100%. Kwa hiyo sikutaka kuriski tena. Kwa hiyo nilikaa na Kerry nikaongea naye nikamwambia bana, kwa situation ilivyo mimi siwezi kukusaidia kwa sababu kama unavyojua Black Leopard imeshuka daraja msimu. Kwa hiyo hata kipindi mimi ningesajili nisingeweza kuwasaidia sababu nipo katika majeruhi. Kwa hiyo nilisitisha mkataba nao, sikusaini yani, nilielewana nao. Nikamwambia basi acha mimi nijiuguze, kama timu itabaki ligi kuu basi tutaonana mwezi wa 6, lakini kwa bahati mbaya timu yao imeshuka na Kerry pia ameshaondoka.
Na klabu nyingine sasa hivi?
Yeah, amepata timu nyingine inaitwa TTM na walibahatika pia kuchukua ubingwa wa Nedbank, kwa hiyo mwakani wanashiriki Federation.
Tegemee chochote?
Hapana, siwezi kufikiria huko kwa sababu mimi nipo chini ya management. Management yao ndo wanaamua kwamba mimi niende wapi, lakini kiuhalisia kabisa sifikirii kwenda TTM kutokana na mazingira ya timu yalipo na maisha au labda na familia yangu, kwa hiyo sifikiri kwenda kule. Kuna plani nyingine, naweza nikaibukia sehemu nyingine.
Matukio ambayo Banda hauwezi ukayasahau, kiasi kwamba ukasema na niache mpira, yani changamoto ambazo ulikutana ukasema hapana, hii ilikuwa kubwa kuliko.
Ya, unajua hamna katika maisha yangu ya mpira kitu ambacho nilipitia ni kigumu kama kipindi nasajili Simba. Unajua mimi Simba alinisajili kipindi wana mategemeo makubwa kwamba nitakuja nitacheza full back, nita perform vile ambavyo wanafikiria, lakini kipindi naingia Simba nikutana na vitu tofauti. Yaani mpaka inaisha raundi ya kwanza mimi sijabahatika kuvaa hata jezi ya Simba. Na unajua Simba inakuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo kile kitu ambacho mimi kilinishusha morali kwamba kusema kwamba hapana, mimi sifikiri kwamba labda next season kwamba au raundi ya pili Simba atakubali kuwa na mimi. Lakini nikadiscuss, nikafikiria, sababu mimi nina kitu ambacho nashukuru, nina management kubwa ambayo inanishauri vitu vizuri. Kwa hiyo nilijipanga na kweli msimu unaokuja nikacheza, lakini mwisho wa siku watu wenyewe wa Tanzania waliona kwamba sikucheza kwa full back, lakini kaja nikacheza center back. Kwa hiyo yote kupo ni mipango ya kutafuta nafasi jinsi ya kucheza. Na chengine ambacho sitakisahau ni national team. Tulienda camp Uturuki, nikachana nyama almost nilikaa zaidi ya miezi 5 6, ndio injury yangu kubwa ambayo niliwahi kukaa katika maisha ya mpira. Kwa hiyo ile pia nayo ilinirudisha nyuma, kwa sababu kipindi ambapo napona nikienda mazoezini naona kabisa sina dalili ya kupona tena, kwa sababu najiona niko sawa, lakini nikienda mazoezini naona tofauti.
Mawazo yalinichanganya, lakini mwisho wa siku niliamini kwamba kila kitu Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinaniumiza sana na ni kila nikifikiria nasitegemea au kumuona mtu yupo katika situation hiyo hapo, kwa sababu najua maumivu yake.
Muda mrefu umepita tangu ucheze mpira Tanzania. Unazungumziaje ubora wa ligi kwa sasa hivi? Club za Simba, club ya Yanga, Azam ambao wanaonekana kidogo kuja kuleta ushindani kwa klabu hizi mbili. Ushindani wa ligi sasa hivi na ubora wa klabu ambavyo kwa namna ambavyo uliziacha.
Kwanza lazima ni unapozungumzia ubora wa ligi ya Tanzania lazima uipongeze Simba kwa sababu Simba wao ndo wamefanya mpaka ligi sasa hivi watu wanaitamani au ligi sasa hivi imekuwa bora. Kwa sababu ubora wa Simba ndo umefanya Yanga nao sasa hivi nao waamke wawe bora. Kwa sababu Simba almost miaka mitatu minne amefanya sana vizuri, iwe ni ndani iwe nje. Kwa hiyo Simba kufanya vizuri amefanya Yanga naye amke, Azam naye amke, hata timu nyingine ziamke. Na hata uboreshwaji wa ligi yetu, matangazo kuwa live mechi nyingi pia umefanya ligi yetu kuwa bora. Kwa sababu pia ni kitu cha kupongeza. Unaweza ukawapongeza TFF kwa hili, bodi ya ligi na watu ambao wanahusika katika mpango wote wa kuiboresha ligi yetu. Na chengine ambacho labda naweza nikashauri ni kwamba sasa hivi tumefanikiwa kwenye kupromote ligi yetu na takriban timu zote sasa hivi ziko bora, ukiachana changamoto ndogo ndogo za pesa, lakini ni swala la TFF nao sasa hivi kuangalia miundombinu, kwa sababu ligi unaipromote ni ligi bora, ligi nzuri. Je, vile facilities zao ambazo wanazichezea labda viwanja, marefa, je ni bora? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimebakia sasa hivi kwa Tanzania.
Siri za Banda kufika hapo ambapo alipo ni zipi? Unamwambia nini kijana mdogo kwa mazingira ambayo umepita?
Unajua kitu ambacho napenda niwaambie Watanzania kwa mara ya kwanza, unajua mimi toka nasoma nilikuwa na malengo yangu. Yaani toka nasoma. Kwa kitu ambacho kimenifanya mpaka leo niwe hapa ni malengo yangu ambayo nilijiwekea toka nasoma. Yaani mimi nilikuwa nasoma lakini malengo yangu yalikuwa yapo katika mpira. Kwa hiyo nilikuwa nafuata vitu vyote vya mpira. Na mtu ambaye alinisimamia ni meneja wangu wa mwanzo Abdul Bosnia ambaye sasa hivi ni marehemu. Ni mtu ambaye alinisimamia, alinichukua toka nasoma na yeye ni kunifanya mpaka leo Abdi kuwa hapa, sababu aliniambia kwamba au alinifundisha misingi ya mpira. Na chengine ambacho kimefanya mpaka leo ni hapa ni ndoto ambayo nilijiwekea. Yaani kama unakumbuka mimi nishacheza African Sports, nilikuwa kipindi niko daraja la pili, lakini kutokana na nafasi ya kwenda ligi kuu ni ndogo, mimi nikadiriki kuhama African Sports nikaenda Coast kwa sababu ya kupata nafasi ya kwenda ligi kuu. Na kipindi nipo Coast ilikuwa target yangu ni kucheza timu kubwa Simba na Yanga. Nilicheza Coast misimu miwili, lakini nikasema target yangu sio Coast, ni Simba na Yanga. Na hata nilivyosaini Simba nikacheza misimu mitatu, kwangu mimi nikaona kwamba no, kwa sasa hivi inatosha. Kwa hiyo nipata nafasi ya kwenda nje. Na kipindi kile kama sikosei alikuwa kocha wa Little Under 20, kocha alikuwa ni Stuart. Nilipata bahati ya tucheza friend match na tucheza mechi na Kenya ya Under 20, na Tusker alikuwa ananihitaji kipindi kile. Nacheza Simba lakini Tusker alikuwa ananihitaji, lakini mwisho wa siku Stuart aliondoka na ile deal ikafa. Kwa hiyo napenda kuambia Tanzania kwamba wasione kwamba mimi nimefika hapa ni kwamba tu imetokea tu bahati mbaya, nilikuwa na malengo yangu na nilikuwa na watu ambao walikuwa wananisimamia mpaka mimi nimefika hapa. Kwa hiyo kila kitu kuwa na malengo, kuwa na nidhamu na kufuata kila ambacho nakiamini. Ukiwa unafuata kila ambacho nakiamini, kila mtu anaweza akasema chake. Kuna mtu anaweza kukwambia kwamba wewe uko hivi kwa sababu uende vile ambavyo anataka. Na siku ukija ukifanikiwa atakwambia kwamba alikuwa na msupport, lakini watu hawajui kama nyuma alikuwa anakuvunja moyo. Kipindi ambacho mimi nacheza, striker ambaye alikuwa yupo katika fomu, na natumaini sasa hivi sidhani kama kuna striker ambaye alifika kiwango ambacho alikuwa anacheza Donald Ngoma kipindi anatoka Platinum. Sidhani kama kuna striker ambaye sasa hivi alikuwa anafika kiwango kile cha Donald Ngoma. Alikuwa ni striker ambaye kakamilika kila idara. Ndio striker ambaye alikuwa ananipaga mawazo sasa ikaribia mechi ya Simba na Yanga. Natumai hata kuna mechi moja mnajua alishapata red card kwa sababu yake. Yeah, so ni striker ambaye alikuwa yuko fit kila idara, alikuwa yuko, yani striker ambaye amekamilika. Na mastriker sasa hivi wote ni wazuri, lakini hakuna mtu ambaye alifika kiwango cha Ngoma kipindi kile ambapo anatoka kutoka Platinum. First 11 yangu ya Bongo, golini lazima anakaa Juma Kaseja. Juma Kaseja anakaa golini. Namba 2, namba 2 anakaa Nicholas Wadada kama sikosei. Namba 3 anakaa Shabalala.
4 na 5 anacheza Juko Mushidi, anacheza na Gray Morris. Namba 6 anacheza Jonas Mkude. Namba 7 kwa sababu nilikuwa nacheza nao, anacheza Emmanuel Okwi. Namba 8 anacheza Haruna Niyonzima. Namba 9 anacheza Donald Ngoma. Namba 10 anacheza Haruna Moshi Boban. Ya, namba 11 anacheza Anko Mrisho. Kocha anasimama Mecky Maxime. Banda ni mtu aina gani? Inategemea na mtu ambaye ananijua mimi, yuko karibu na mimi, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema mimi ni mtu wa watu. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda kuwa karibu sana na watu. Ya, ni mtu ambaye napenda kuwa karibu na watu, napenda kuwa karibu na familia yangu. So inategemea mtu mwenyewe atajua ana define mimi kwa design gani ambavyo yeye mwenyewe ataamua kuwa. Mara nyingi nakuwa niko nyumbani, sasa yeye mwenyewe ndo anaweza kuamua kwamba ya, Abdi mjeuri au Abdi yuko hivi, lakini mimi ninavyojijua ni mtu poa, ni mtu wa watu, naheshimu kila mtu. Banda ni mume wa mke mmoja na mtoto mmoja. Ya, ndo familia yangu ambayo nipo na. No, nakula kila kitu. No, sio sema nakula kila kitu. Nakula vitu vingi, lakini ugali mimi si ugali, mimi sipendi kula ugali. Na Omi yuko vizuri, yuko vizuri, lakini unajua unaposema, unajua kitu ambacho kinalostisha, yani unapokuwa labda kama mimi nimepiga hatua fulani, alafu nakuwa na mdogo wangu ambaye anataka kupiga hatua kama zangu, unajua kuna changamoto nyingi. Sasa mimi na imani kwamba akiamua kupita kwenye njia zake, afu akifuata ushauri wangu, basi atafika malengo yake na anaweza kunizidi hata mimi, kwa sababu kitu ambacho mimi nashukuru yeye amepata bahati kucheza akiwa na umri mdogo zaidi yangu mimi kipindi ambacho nimeanza, na ameanza kuonekana kwenye ramani ya mpira umri wake ni mdogo. Kwa hiyo mimi natumaini na imani kutokana na umbo lake, jinsi anavyocheza, position anayocheza, basi anaweza kaja kupiga hatua kubwa kushinda mimi, kwa sababu mwisho wa siku mimi lazima nimshike mkono.